Mauaji ya Kibiti. Wamesema Chadema mmekaa kimya. Sio kweli. Wakati wale mapolisi walipouawa, watu waliolaani yale mauaji wa mwanzo kabisa ni Chadema. Ndio. Sisi ndio tuliolaani yale mauaji. Nilisikiliza sana siku moja. Kwanza nilimsikiliza waziri wa mambo ya ndani akitafuta ujanja fulani kama kutaka kulaumu vyama vya upinzani. Baadaye nikamsikia Polepole, nikatafuta mahali nisemee nikakosa, lakini nitaka niwajibu. Chadema haihusiki na mauaji hayo, na inasikitika sana wananchi wetu wanaopoteza maisha. Wana argument ya ambayo haina mshiko, ya kipuuzi tu, kwamba mbona wanaouawa ni wa nini? Ni wa CCM. Sasa wale watu inavyoonekana wanapambana na establishment, wanapambana na serikali. Serikali iliyoko kule ni CCM. Sasa walitaka wa Chadema akauawe wakati hayuko serikalini ndio wasikie raha. Sisi tunasikitika kwa hao wa CCM wanaouawa, lakini wale hawafuati kwa sababu ni CCM. Wao wanachotaka ni uongozi wa serikali inavyoonekana. Kwa hiyo wakina Polepole na waziri wa mambo ya ndani wasichukue mambo juu juu, wazame waone tatizo ni nini. Ndio sisi tunalaani kabisa mauaji yote. Sisi hatupendi roho ya mtu ipotee. Ndio maana hata mambo mengine kama ukuta tulistopisha baada ya kuona kwamba watu wetu wangeuawa sana kwa makusudi. Hatutaki watu wetu wauawe. Che Guevara alisema sifa ya mwana mapinduzi si kufa bali ni kushinda. Kwa hiyo na sisi sifa yetu ni kushinda na sio kufa. Kwa hiyo wale wote wanaouawa kule, sisi tunasikitika na kwa kweli hatuungi mkono kabisa mauaji yale, kwa sababu hatupendi roho ya Mtanzania hata moja ipotee kwa sababu yoyote ile. Tuliyalaani mauaji ya wale askari, tunalaani na mauaji ya wale wengine wanaouawa, tunalaani mauaji yote. Peoples. Asanteni sana. Nafikiri tumeyamaliza. Sawa?